Karibu Mr. Fortius tukuelezee.
Ya, unajua share split haibadilishi ile investment value. Kwanza kwa kampuni kama NMB kwa mfano hivi, akifanya share split labda ya 1 to 2, kitakachobadilika kwenye balance sheet yake pale kwenye shareholders equity ni huku nyuma kwenye maelezo, sio kule kwenye total, sio kwenye namba kule. Huku nyuma kwenye maelezo pale kuna kabla ya split ilikuwa ni 500 million shares at 50 nominal value. Sawa, inawekwa total. Sasa akifanya 1 to 2 share split, itakachofanyika zile namba ya hisa anazidisha mara mbili, alafu na ile nominal value anaidivide by mbili. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni share milioni 500 zidisha mara 50, sasa itakuwa ni share bilioni moja zidisha kwa 25, ili kule kwenye total inabaki vile vile, ni kwenye upande wa balance sheet. Sasa inapokuja kwa wawekezaji, ni kwa nini wanasema na kwao hakuna value nani, hakuna mabadiliko ya investment value? Kwa mtu ambaye alikuwa na hisa 1,000 labda za shilingi elfu sita sita, wakifanya share split, yes, mara mbili atapata hisa 2,000. Kwa hiyo na ile bei itakuwa cut into half. Sawa. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa na share 1,000 za 6,000, sasa atakuwa na share 2,000 za shilingi elfu tatu tatu. Kwa hiyo bado yuko pale pale in terms of ile investment value. Kwa hiyo kwenye bei nominal value inakatwa into half na ile price na yenyewe inakatwa into half. Sawa. Kwa hiyo sasa zitakapoanza kwa hiyo kitendo cha share split hakijabadilisha value yoyote zaidi ya kuongezea tu idadi ya hisa na zile denomination kuwa cut into half kwa kama ratio ni 1 to 2. Kwa sasa kitakachoanza kubadilisha bei ni ile market perception kwamba okay, huyu kwa nini amefanya share split? Na kwa sasa hivi kwa tendency iliyopo sasa hivi watu kutrade sana kwenye MTP ni kwa sababu ukifanya share split unakuwa kuna shares nyingi sana mtaani, unaweza kuwepo na increased demand ya hizo shares, sometimes hata hiyo bei ikaanza sasa kupanda. Kwa hiyo ile action baada ya split ndio inaweza ikapandisha thamani au ikashusha thamani. Kile kitendo cha split chenyewe kiko neutral kwenye value.
Kwenye.